Lakini tumbakisha jambo moja ambalo lina umuhimu sana, jambo la kulipa deni la yule maiti. Watu hujipiga vifua, deni lake juu yangu, kama kuna yoyote amdai aje kwangu. Huwa twalipa au twajipiga vifua tu pale tuonekane fulani amebeba, fulani ndo alochukua? Twalipa yale madeni ama twasema tu? Kama hatulipi basi tujue yule maiti bado tumsababishia adhabu kule kabrini. Hapunguziwi adhabu kwa kuwa wewe umebeba, mpaka ulipe ndio kule mambo yake yatapungua. Katika hadithi Mtume siku moja kuliletwa jeneza, ya Rasulullah msalie, hadithi ya Imamu Ahmad. Mtume akauliza ana deni? Akaambiwa naam, adaiwa dinar 2. Mtume akakataa kumsalia. Katika riwaya akawaambia sallu ala sahibikum, mswalieni nyinyi, mimi siwezi kumswalia mtu mwenye deni. Katika waliokuweko pale Abu Qatada alikuweko, akamwambia Mtume, hizo dinar 2 mimi nimembebea, mimi nitamlipia. Mtume akauliza zimetoka kwake zimekuja kwako? Kuanzia sasa haziko kwake, ziko kwangu, tuswalieni. Mtume akaiswalia ile maiti, maiti ikazikwa. Kesho yake tu, leo kwa kesho, Mtume akakutana na Abu Qatada akamuuliza zile dinar 2 vipi? Ma faala dinaran, shalipa? Akamwambia Rasulullah, kufa jana. Mtume akamwambia kufa jana si tatizo, yuko hali mbaya, umelipa. Baada ya Rasulullah, jana kwa leo. Kesho yake maiti imezikwa juzi sasa, Mtume akakutana tena, vipi, shalipa? Akamwambia Rasulullah, nimeenda mbio nikamlipia. Mtume akasema mnaya, akasema alana baratta alayhi jildahu, hivi sasa umeiburudisha ngozi yake, ngozi ya ule maiti kule. Kwamba ulikuwa umembebea haimaanishi kule ilikuwa yuko salama, umemburudishia ngozi yake, yani sasa ndio ampumua, oh, alhamdulillah zinlipwa. Ngozi yake ilikuwa bado haijaokoka, ilikuwa bado kuna mambo kule anayapata, mbona deni halijalipwa? Sikwambii leo tulivyodharau deni, mimi imekaribia leo chochote kifanyikacho deni, ndivyo sivyo? Chochote, kujenga nyumba deni, sijui kumtia mtoto shule deni, kununua gari deni, sijui kwenda kuchukua sijui bima gani deni, kupaka kuoa deni. Haya madini ambayo Mtume akiyakataa, Mtume akimwomba Mwenyezi Mungu amlinde nayo, Mtume Allahumma inni a'udhu bika min dhala'i dain, deni gumu usinipe. Kila mtume akiketi kitandani kutaka kulala akiomba Mwenyezi Mungu niepushe na deni. Wewe waona hilo deni ndio njia mzuri ya wewe kuiandama, basi ni salama ikiwa ni deni tu. Kuna na madeni ya riba, salama ikiwa ni deni tu. Sasa changanyia ni deni alafu ni deni la nini? La riba, balaa nyingine hiyo ambayo ni habari nzito zaidi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume ametuambia, tukimaliza na hadithi ya mwisho, nafsul mu'mini mu'allaqatun bidainihi hatta yuqda anhu, nafsi ya mu'min hutundikwa na deni lake. Yaani ukiwa na deni nafsi yako inakamatwa, inawekwa mahali pabaya mpaka deni lilipwe. Anayekufa shahidi husamewa kila kitu, deni likabakia pale pale. Wewe shahidi kweli, wewe ni janna, lakini subiri, deni lako vipi? Bado. Na leo hii watu tunakufa, madeni tunayo, wenye kutubebea watubebea, hawalipi. Tamlipia liko juu yangu vile vile.